Lakini tunataka tuone huyu jamaa ambaye anaitwa Mohamed Amin ambaye ni DCI wa taifa letu la Kenya pia akuwa ameingia kwa custody. Huyo DCI alituambia ya kwamba saa 7:35 Ojwang alikuwa amerudishwa police station. Na hiyo saa 7:35 tumeona kwa CCTV jamaa alikuwa anapelekwa Mbagathi Hospital na ashafariki dunia tamaa. Huyo anasema ukweli ama uongo? Wananchi hoye, bunge power. So wewe Amin Mohamed, you are not above the law. Wewe DIG Eliud Lagat, tunataka tuwaone mumeresign na mumefunguliwa mashtaka.
Ukiangalia saa hizi kuna mauaji ya kiholelaholela inaendelea, na ni serikali ndio inaua mwananchi wa kawaida, na huyu mwananchi ndiye alikupigia kura. After hii miaka 5 utarudi kwa huyu mwananchi. Mbona si leo niangalie, unaanza kuniangalia wakati kama hii mauaji ya Ojwang. Hii mauaji ya Ojwang imefanya vijana, na hii kingine ilikuwa hapo London. Mliona mauaji ya London? Mliona huyo Dan? Si uliona anapigwa risasi ya mdomo bure na ni serikali. Wametuonyesha serikali amechukuliwa hatua gani? Wametuambia Jumanne ndio kutakuwa mwisho, si ni kweli? Wananchi tunaomba tuwe na amani, kwa maana Wakenya tunapendana na tuendelee kupendana sana na tufungue macho, kwa sababu si kiongozi lazima akae miaka 10. Kama tusaidii kiongozi, kama usaidii lazima, tuko wengi, tunafaa kusaidiana. Leo amejitajirisha, saidia mwingine na ajitajirishe. Si lazima aendelee kukaa hapo. Hakuna kitu inasema hiyo ni urithi. Hakuna cha urithi. Hakuna cha urithi.
Albert Ojwang kweli tumempoteza, lakini spirit yake lazima iishi. Ukweli ama urongo? Hatuwezi kuwa tunashikwa na mapolisi wetu alafu wakipeleka mahali sisi tunajua tuko safe kwa police station, huko ndio unanyongwa unauawa. Na mimi nataka kusema ya kwamba hatutaki kuona small fish ndio wanashikwa. Mmemshika Talam, mmemshika Mdava, mmemshika Mukhwana James. Lakini tunataka tuone huyu jamaa ambaye anaitwa Mohamed Amin ambaye ni DCI wa taifa letu la Kenya pia akuwa ameingia kwa custody. Huyo DCI alituambia ya kwamba saa 7:35 Ojwang alikuwa amerudishwa police station. Na hiyo saa 7:35 tumeona kwa CCTV jamaa alikuwa anapelekwa Mbagathi Hospital na ashafariki dunia tamaa. Huyo anasema ukweli ama uongo? Wananchi hoye, bunge power. So wewe Amin Mohamed, you are not above the law. Wewe DIG Eliud Lagat, tunataka tuwaone mumeresign na mumefunguliwa mashtaka. Wakati mwingine tuache kupoteza muda mwingi kwa mwananchi tukisema ya kwamba investigation ni vitu gani. Huyo ni mtu aachishwe kazi mara moja na afunguliwe mashtaka, kwa sababu tunataka kusafisha City of Nairobi. Na ndio mimi nawaambia ya kwamba wakati tutaondoa the leadership of William Samoei Ruto, haya mauaji ya watu innocent yataisha.
Zinaisha.
Kama wewe umesema nimekukosea na unatuma watu wanakuja mpaka village yangu, niko nakula sijanawa mpaka mikono, na ninachukuliwa mbele ya mtoto wangu wa miaka 3 na bibi na mama, sijakunywa maji, sijanawa mkono, mnanifikisha ndani tena keshoe sipatikani. Huyo mtaanza kufanya investigation ya kazi gani? Si mnajua mwenye alifanya haya maneno? Huyo mtu anajulikana, ndo tunataka achukuliwe hatua sasa hivi. Enough is enough. So mimi sina mengi, justice for Albert Ojwang. Thank you so much. Wananchi hoye! Hapo sawa.
Bunge power. Bunge power. Wananchi power. Asanteni sana. Kwa majina ni Walibengo MCA 2027 mtarajiwa. Mimi narudisha shukurani kwa hii nchi ya Kenya kwa sababu mahali tumetoka ni mbali. Saa hizi miaka tuko nayo tunaendelea kufanya kizazi ikue juu. Lakini mahali mimi nashangaa kuna ile pesa kiongozi alituambia akikunja akitoa koti wakati ataapishwa. Alituambia wakati ataapishwa akiweka koti chini na aweke Biblia chini. Alituambia wamama wajane, kuna pesa ya wamama wajane haionekani. Kuna wazee wako hapa, pesa zao zionekane. Kuna watoto yatima. Saa hizi tunashangaa kwa sababu ya tuko Nakuru, ama si kuongelea kwa sababu ya Nakuru. Ukiangalia vijana wengi sana Unawapata wamelala hapa nje, na ni wa vijana wetu tumewazaa, ni watoto wetu, mandugu zetu, na wamelala nje. Na ili hali ile pesa ikitengwa kama pesa ya hazina kama county ya kuangalia vijana wadogo wadogo hao ma street, wale wanatembea kwa street, vijana wadogo, inafaa tuwaangalie. Hakuna haja tunadanganyana wakati ya siku ya kura, wewe unakuja na 2000 ama 200 na t-shirt na kofia unanipea, after miaka 5, hii miaka zingine uniangalii. Tunaomba kwa wananchi wafungue macho.
Ndio, tuko macho.
Kiongozi mwenyewe alisema Wakenya si wajinga, si ni kweli? Wakenya si wa nani? Si wajinga.
Sio wajinga.
Bunge power, wananchi power.
Power. Power.
Ukiangalia saa hizi kuna mauaji ya kiholelaholela inaendelea, na ni serikali ndio inaua mwananchi wa kawaida, na huyu mwananchi ndiye alikupigia kura. After hii miaka 5 utarudi kwa huyu mwananchi. Mbona si leo niangalie? Unaanza kuniangalia wakati kama hii mauaji ya Ojwang. Hii mauaji ya Ojwang imefanya vijana, na hii kingine ilikuwa hapa London. Mliona mauaji ya London?
Ndio.
Mliona huyo Dan? Si uliona anapigwa risasi ya mdomo bure, na ni serikali.
Ndio. Na serikali.
Wametuonyesha serikali amechukuliwa hatua gani?
Hakuna hatua.
Wametuambia Jumanne ndio kutakuwa mwisho, si ni kweli?
Ndio.
Wananchi tunaomba tuwe na amani, kwa maana Wakenya tunapendana na tuendelee kupendana sana na tufungue macho, kwa sababu si kiongozi lazima akae miaka 10. Kama tusaidii kiongozi, kama usaidii lazima, tuko wengi, tunafaa kusaidiana. Leo amejitajirisha, saidia mwingine na ajitajirishe.
Viazi moja isiharibu gunia milioni.
Si lazima endelee kukaa hapo.
Viazi moja gunia.
Hakuna kitu inasema hiyo ni urithi.
Viazi moja
Hakuna cha urithi.
isiharibu viazi milioni milioni.
Hakuna cha urithi. Kwa sababu tukisema ni urithi, population ukiangalia Kenya saizi tuko karibu 52 million. 47 tribe tuliongezewa zingine, watu hawana kazi. Watu hawana kazi. Ukiangalia wale wengine wanatembea, tumeongezewa hiyo kabila zingine. Tuko na sub county. Mbona tusiangalie maneno, tushikamane kama wananchi, si wenyewe. Tujichagulie kitu tunataka. Kwani tutakuwa tunapangwa?
Hatupangiki, hapana obi.
Wananchi tutapangwa?
Hapana obi.
Kiongozi mwenyewe alituambia hawezi pangwa. Sasa sisi tunapangwa aje?
Hapana obi.
Tunaomba kiongozi afungue macho. Kama aliona vile vijana walikuwa na vile vijana wana kazi, wamama wajane hapo wana mshahara.
Niko Mount Kenya Gachagua.
Tusiongelee maneno ya huku na huku, tusimame na haki. Kama usaidii wananchi, siwachane na hiyo kiti, si kwako.
Bigiji hizo nyani mbili zitakusumbua, hizo nyani mbili.
Hapo hapana kwa mtu. Hiyo tunatumia democracy, si ndio?
Hizo nyani
Tunatumia democracy na tunataka tushikamane kwa sababu ya gani? Tusipate mtu mmoja kwa sababu ya kudhulumu ati ni urithi. Hakuna cha urithi. Kwa nini? Harambee! Wananchi power! Bunge power!
power. Power.
2027 hapana sawa Walbengo. Karibu sana kwa debe. Asanteni sana. Na naomba muendelee kuwa na amani, wananchi tushikane na amani. Asanteni sana.